Basi tutamwabudu Mungu kwa dakika chache, kwa sababu huwa ninapenda kuimba. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu yasamehe dhambi. Damu ya Yesu yasamehe dhambi. Damu yasamehe dhambi. Yasamehe dhambi. Yasamehe dhambi. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Ee Mungu wetu tunakuabudu. Ee Mungu wetu tunakuabudu. Ee Mungu wetu tunanyenyekea. Ee Mungu wetu tunanyenyekea. Baba tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Baba tunanyenyekea. Na tuombe. Wangu uniongoze. Baba ulisema naposhindwa. Inua mikono yako miwili juu, mwabudu Mungu katika roho. Hivi leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunakuja njiani, mtumishi Mary alikuwa anatushuhudia kama alivyoshuhudia hapa ya kwamba mtoto mmoja alichukuliwa na Mungu akapelekwa mbinguni, na alipokuwa katika maono yale akamwona Yesu analia sana. Yesu alikuwa analia kwa ajili ya wanadamu. Baba yake anamwambia, muda umefika, nenda kawalete watoto wangu. Yesu aliendelea kulia na kumbembeleza baba yake na kumwambia bado watu wengi hawajaokoka. Akasema, hao walio tayari nenda kawalete, maana uovu duniani umekuwa mwingi kuliko hata Sodoma na Gomora. Yesu aliendelea kumbembeleza Mungu ili amwongezee muda ili watu waendelee kutubu na kurejea kwake, lakini akamwambia, mara hii siwezi kukupa nafasi tena, wala siwezi kukuongezea muda. Nenda kawalete watu wangu, jiandae, andaa majeshi ili uende duniani ukaniletee watoto wangu. Kwa ushuhuda huo nami nitaanzia hapo hapo kuhubiri. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda huo mimi ulinipa kutafakari zaidi. Nilimjibu nikamwambia, kwa ushuhuda huo inaonekana Yesu yupo karibu kurudi. Haleluya. Na wakati Yesu yupo karibu kurudi, wakati huo sisi hapa duniani hatuna Ya kipumbavu. Yaani ndiyo kwanza tuna tamaa na uchu wa madaraka kwa kiasi kisichoelezeka. Tuko bize na kupambania vyeo, tuko bize na kutafuta mali na utajiri, tuko bize na kutafuta vitu vinavyoharibika, vitu ambavyo vinapita, wakati Yesu anaendelea kulia sana mbele za Baba yake akituombea nafasi nyingine ili tuendelee kutengeneza. Inasikitisha sana na inaumiza sana. Ilikuwa ni juzi, siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, nikiwa nyumbani kwetu kule Kasulu, Kigoma, majira ya saa 11 alfajiri, siku nilikuwa nimelala kanisani. Niliomba usiku wa manane, nilipomaliza nikasoma neno. Niliposoma neno asubuhi ya saa 11 12 kasoro, nikasikia usingizi, nikasema nilale. Wakati nimelala, nikajiona kwenye ulimwengu wa roho nimetembelea kanisa moja. Lile kanisa nilipokuwa kule nje, nikaona ndani washirika wamekaa, walikuwa wamekaa upande huu na upande huu, na katikati kulikuwa na njia. Kiongozi mkuu wa lile kanisa alikuwa bado hajaingia kanisani, kwa hiyo walikuwa ndani wamemsubiri kiongozi, mchungaji au askofu, sielewi, lakini walikuwa wamemsubiri. Lakini pale nje mimi nikaona watu wamekuja wamebeba jeneza, na lile jeneza ndilo lilitangulia kuingia kanisani, na baadaye kiongozi mchungaji wa lile kanisa akaingia. Nilipokuwa kule nje sikufanikiwa kuiona madhabahu, ila niliona watu waliokaa upande huu. Alipoingia kiongozi wa lile kanisa na alipoingia ile jeneza, niliona watu wakivaliwa na roho ya mauti. Niliona watu wanawekewa pamba masikioni, wanawekewa pamba mapuani. Wale watu walikuwa wanakuja mbele, wanawekewa vitu, wanarudi kukaa kwenye nafasi zao. Lakini walipokuwa wanarudi, walikuwa ni watu wengine tofauti na wale waliokuwa mara ya kwanza. Maana yake walibaki wanaabudu katika uelewa ambao sio wa kwao, walibaki wanaabudu katika ufahamu ambao sio wa kwao, walivikwa ufahamu mwingine wa kishetani. Nikasema humo ndani mimi siingii, kwa sababu hili kanisa halina Mungu. Wakati huo kwenye ufahamu wa kiroho nikawa ninamtafuta mtu mmoja anaitwa Godfrey. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namtafuta huyo mtu nikasema, lakini hili kanisa sio kanisa linaloabudu Godfrey. Nikatoka kwenye lile eneo, lakini nikafanikiwa kuokoa watu watatu. Nikiwa ninaondoka nao, kulikuwa kuna walinzi kwenye yale maeneo. Wale walinzi walinifuatilia, wakasema huyu mtu tayari ametutambua, tayari ametufahamu. Na kanisa lile ninalikumbuka mpaka jina, ila siwezi kulitaja. Nilivyoondoka kwenye maeneo ya lile kanisa, mbele kulikuwa kuna walinzi kwenye mipaka ya lile kanisa, wakawa wanajaribu kunizuia. Nikafanikiwa kutoka nje. Kwenye mtaa mwingine kulikuwa kuna tawi ya lile kanisa, na mtu akiingia kwenye lile kanisa ambalo ni tawi ya lile kanisa, akikanyaga tu pale tayari na yeye anatoka na alama. Kulikuwa kuna ramani ya siri iliyowekwa kwenye ardhi ile. Kulikuwa kuna alama za siri kwenye ardhi ambazo mtu akikanyaga kwenye ile kanisa anatoka na alama ambayo ni 666. Kwa hiyo nilipotoka mimi nikasema nitaingia kwenye ile kanisa nako nione kama kuna Mungu kweli. Nilipofika pale nilifanikiwa kuingia ndani ya ile kanisa, na ndipo nilipogundua kwamba kuna ramani zimechorwa za siri chini ya ardhi, na kila mtu anayekanyaga pale anatoka na alama ya 666. Basi mimi nikaangalia, halafu nikatoka. Wakati huo wale watu niliowakomboa kutoka kwenye ile Mwaka wa kukumbukwa na Bwana 2026. Huwezi kukumbukwa na Bwana kama hauna Mungu. Haumjui Mungu, huwezi kukumbukwa na Mungu. Ndio maana neno nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Amani unayohitaji huwezi kuipata kama haumjui Mungu. Baraka unazozihitaji huwezi kuzipata kama haumjui Mungu. Ili ufanikiwe lazima umjue Mungu. Na Mungu wetu tunamjua kupitia neno lake. Neno ni Mungu mwenyewe. Unapolisoma neno unamtafakari Mungu. Unapolisoma neno unamfunua Mungu. Unapolisoma neno unamuelewa Mungu. Na neno ukilielewa litakuongoza. Neno ukilielewa litakuwa kiongozi wa maisha yako. Neno ukilielewa litakubariki. Neno ukilielewa litakupa nguvu na uzima wa milele. Bwana ni taa ya miguu na mwangaza wa njia zangu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema.